Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawasalimia katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, napenda kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, manake ushuhuda wa Yesu, yenye kufundisha neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno hili moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawasawa na yasemavyo maandiko. Somo letu la leo, somo la 15, ni mwendelezo wa masomo yetu ya katika waraka kwa Waebrania, na linahusu kifungu cha maneno katika Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Na kichwa cha habari au kichwa cha somo ni hatari ya uasi, na ni onyo la tatu katika maonyo 6 ambayo mwandishi wa waraka huu ameyaweka katika waraka. Mpendwa mtazamaji, tulipomalizia somo lililopita, mwandishi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu alikuwa anawasa Wakristo wa Kiebrania waache kurudia rudia masomo ya mwanzo ya neno la Mungu waliojifunza, ila wayatumie kama msingi wa kujenga mafundisho imara ya kuukulia Ukristo wao. Na alimalizia somo lake kwa kuambia hayo yatawezekana ikiwa Mungu atawajalia, akiweka msimamo au akiweka msingi kwamba uongozi wa Mungu ndio utawawezesha kukua katika imani yao. Sasa leo anaanza onyo la tatu. Na kabla hatujaanza ufafanuzi wa hili onyo, ningependa tujikumbushe kwamba mwandishi wetu anafundisha kwa namna ya kulinganisha mambo ya Agano la Kale na Agano Jipya, lakini vile vile anatumia mtindo wa maonyo. Kila baada ya kifungu cha mafundisho anaweka onyo la kuwasaidia hao Wakristo wa Kiebrania wasirudi nyuma. Na huko nyuma tumeona maonyo mawili na hili ni la tatu. Onyo la kwanza lilikuwa linahusu kuwa makini au kutokuwa makini na ujumbe waliosikia kutoka kwa Yesu, ambao alishawaambia kwamba ufunuo wa Yesu ndio ufunuo wa hali ya juu kuliko mafunuo yote ambayo walikuwa wamepokea toka kwa manabii wao wa zamani au babu zao. Kwa hiyo onyo la kwanza lilikuwa kwenye sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, na lilihusu kutokuwa makini na ujumbe huu. Mwandishi alikuwa anasema tusipokuwa makini au wasipokuwa makini na ujumbe wa Injili au ufunuo wa Yesu, kuna hatari ya kukosa fursa ya wokovu. Kwa maana nyingine, wasipokuwa makini, wokovu utawapita na kwa hiyo wataishia kuangamia. Na mstari wa 3 katika sura ya 2 ulikuwa unasema, tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu namna hii? Kuonyesha kwamba ilikuwa ni muhimu kwamba wawe makini na walichosikia, kitafakari na wafanye uamuzi, la sivyo wokovu au fursa ya wokovu itawapita. Onyo la pili ambalo lilikuwa katika sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 19 lilihusu hatari ya kufanya mioyo yao migumu kwa kutokuamini ahadi za Mungu. Mwandishi alitumia mfano wa wana wa Israeli, babu zao walioshindwa kuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya kutoamini kwao. Akaanzia hapo kwa kufundisha au kuonya kwamba ni muhimu katika maendeleo yao au kukua kwao Katika Ukristo wasifanye mioyo yao migumu wanaposikia ahadi za Mungu, wasije wakakosa pumziko la Mungu aliloahidi. La sivyo wataangamia wasipoamini. Na mstari wa sura ya 3 mstari wa 19 ilikuwa nasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa maana nyingine anasema wakifanya mioyo yao migumu isiyoamini na ya kujitenga na Mungu, mwisho wao vile vile itakuwa ni kuangamia. Sasa tunaingia somo la onyo la tatu ambalo liko katika sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 8. Na naomba nisome mistari hii. Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumtweza hadharani kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua iliyonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao inalimwa, hupokea baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Hiyo ndio mistari minne inayohusu ambao au tuseme ndio kiini cha onyo la tatu. Sasa somo letu tutaliangalia katika vipengele vinne vya msingi. Cha kwanza tutaangalia nini walengwa wa hili onyo. Baada ya hapo tutaangalia maana ya kuanguka kama kulivyoelezwa kwenye mstari wa 6, na baada ya hapo tutaangalia mfano aliyoutoa katika mstari wa 7 na 8, na mwisho tutakuwa na hitimisho. Kwa hiyo katika kifungu hichi tulichosoma zimetajwa sifa za walengwa wa onyo la tatu katika mstari wa 4 na wa 5. Kwanza, hao walikuwa ni watu waliokwisha kupewa nuru. Hawa ni kwa maana nyingine sasa, hawa ni watu ambao walipata uwezo wa Mungu unaowawezesha kuona ukweli wa Yesu. Roho Mtakatifu ndiye anaangaza mwanga wake kwenye ukweli ili tuweze kuuona. Kwa hiyo hawa walengwa walikuwa wameshauona ukweli wa Yesu, na kwa hiyo hawa wameona ukweli na kuamini. Na kwa hiyo hawa ni watu ambao wameokoka kabisa, na sio kwa mantiki ya maneno waliosikiliza, ila kwa kuvuviwa mwanga wa Roho Mtakatifu, na wakaona, wakaiamini Injili au wakaiamini habari njema waliohubiriwa, na kwa hiyo wakaokoka. Sifa ya pili ni kwamba walikuwa wameonja kipawa cha mbinguni. Kipawa cha mbinguni kwa kifupi ni uzima wa milele uletwao na kuhesabiwa haki. Paulo katika kitabu cha Warumi au barua kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 17 na mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 23 ameeleza nadharia ya kuhesabiwa haki na matokeo yake. Tunapohesabiwa haki tunaanza kuelewa Mungu pekee wa kweli na Kristo mwana wake aliyemtuma. Kwa hiyo ndugu hawa walikuwa wameonja kipawa cha mbinguni. Kwa maana nyingine walikuwa wanaweza kuelewa uzima wa milele na nguvu au kitu kilichoko kwenye tumaini lao kama Wakristo. Sifa ya tatu ambayo walengwa wa onyo hili walikuwa nayo, walikuwa ni washirika wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndiye afanyaye kazi ndani yetu na kutuwezesha Kupitia vipawa vyake kufanya kazi ya huduma na kwa ufanisi na kusimama kama Wakristo na kuendelea katika kukomaa au kukulia wokovu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sio tu kwamba walipata mwanga wa Roho Mtakatifu pale waliposikia neno, ila walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaitwa washirika wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo kwa namna yoyote ile hawa ni watu ambao walikuwa wameokoka na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sifa ya nyingine ya nne, mwandishi anasema walikuwa wamelionja neno zuri la Mungu. Hii inamaanisha kwa kifupi kwamba hawa watu walikuwa wamezungumza na Mungu binafsi, aidha kupitia maandiko au kupitia majibu kwa maombi yao, kwenye ndoto, hata kusikia kwa sauti. Kitu kikubwa ni kwamba walikuwa wamelionja neno zuri la Mungu binafsi. Kwa hiyo walikuwa wameweza kujenga mawasiliano na Mungu, kitu ambacho kinaonyesha kwamba walikuwa ni watu ambao wameokoka na wako katika mahusiano mazuri na Mungu. Sifa nyingine ya tano inayoonyeshwa kwa hawa watu ni kwamba walikuwa wameonja nguvu za wakati ujao. Kwa maana nyingine ni kwamba hawa watu walikuwa wamepata arabuni ya nguvu za wakati ujao. Yaani wameonja jinsi maisha huko mbinguni yatakavyokuwa kutokana na mafundisho walikuwa wameyapata juu ya wakati ujao. Na kwa hiyo walikuwa wanajua tumaini lao ni nini, au walikuwa, tuseme kwa maneno mengine, walikuwa ni watu ambao wameamini ahadi za Mungu na wana tumaini la kweli katika Kristo na ahadi za Mungu kupitia Kristo. Kwa hiyo basi, picha inayojitokeza hapa ni ya watu waliomwamini Yesu, kukata shauri na wakapata arabuni ya kila kitu kihusucho uzima wa milele. Kwa hiyo ni watu waliookoka, na inavyoonekana sio waongofu wapya ambao bado wako kwenye maziwa au wanasuasua. Hawa ni watu ambao ni wakomavu na wameonja vyote ambavyo Mkristo aliokoka kweli atavionja hapa duniani na hatimaye kuja kuviona kwa uhalisia wake na ukamilifu wake huko mbinguni. Kwa hiyo basi, tofauti kidogo na maonyo mawili yaliyopita, kwa maana ile onyo la kwanza la kuwa makini tulikuwa tumesema au tulikubaliana katika somo lile kwamba liliwahusu hasa wale ambao walikuwa hawajaokoka, waliokuwa wamekataa Injili au walikuwa wameisikia wakaiamini kwa akili, lakini hawajakata shauri na kuokoka. Onyo la pili vile vile kuhusu kutokuamini tulisema lilikuwa linawahusu kwa kiasi kikubwa wale ambao walikuwa hawajaokoka au hawajasimama vizuri. Lakini ili onyo la tatu linavyoelekea kwa sifa hizi ambazo ameweka mwandishi linawahusu waliookoka. Kwa hiyo kinachofuata tuangalie kwenye mstari wa 6 ambao unaeleza kuanguka kwao au kuanguka kwa watu kama hawa. Tusome mstari wenyewe kwanza ambao unasema, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumtweza hadharani kwa dhahiri. Hapa kuna mambo kadhaa ya kujifunza, na tutaanza kwa kuona ni kitu gani kinafanya hawa watu wawe au waanguke.
Mwandishi anasema licha ya baraka hizi zote na uzoefu, watu hawa wanaanguka. Na kuanguka hapa hakumaanishi kusuasua au kuanguka kwenye dhambi alafu ukalia ukatubu. Hapana. Make mpaka hapo tujue kwamba Mungu anasamehe mtu yeyote anayekuja, anayefanya dhambi na kuja kutubu kwa moyo wake wote, anasamehewa. Ila kuanguka ambako kunatajwa hapa ni kule kunakofanywa kwa makusudi. Yaani hawa watu kuanguka kwao ni kutoka katika Kristo. Wameupa kisogo ujumbe wa Injili. Kwa maana nyingine wamemkana Kristo na mafundisho yake yote na kazi yake yote ya msalaba, wameona haina faida yoyote. Wanaweza kuwa hawajakana hadharani, lakini mioyoni mwao ni kwamba wameachana na Yesu. Ndio kuanguka ambako kunatajwa hapa. Na kitendo hiki kinaitwa kumsulubisha tena Kristo na kumweka kwenye aibu ya wazi kwa sababu zifuatazo. Kitu cha kwanza ni kwamba Kristo alisulubishwa mara ya kwanza ili kuwafanya watu wake kuwa wasafi na watakatifu. Hiyo ni imeelezwa huku mbele kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 12, ambayo inasema Yesu naye aliteswa nje ya lango ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo tunapoupa kisogo usafi na utakatifu ambao msalaba wake ulikusudiwa kuleta, tunasema ndiyo kwa uchafu, udunia na kutokuamini, kuliko pigilia misumari hapo hapo kwanza. Kwa hiyo walipokataa usafi wanakuwa wanamsulubisha tena Yesu. Sababu nyingine ni kwamba mtu anapochagua kumwacha Kristo na kurejea ulimwenguni na kwenye ukuu wa mapenzi yake, kwa maana nyingine hatii Kristo ila anayatii yale anayofikiri mwenyewe, ambayo ni pamoja na anasa za muda za dunia. Anasema kwa hakika kwamba vitu hivi vina thamani kuliko Kristo. Anasema dunia ni ya thamani zaidi kuliko upendo wa Kristo na hekima ya Kristo na nguvu za Kristo na yote ambayo Mungu anaahidi kuwa kwa ajili yetu katika Kristo. Ndio maana yake, yani ukimkana Yesu au ukimkataa Yesu, unakuwa unasema yale dunia inayoyatoa yote ni ya maana kuliko Kristo. Na mtu anavyosema hivyo ni sawa na kusema nakubaliana na waliomsulubisha Yesu. Kwa sababu ni nini kinachoweza kumwaibisha Kristo zaidi ya leo kuliko kumfanya mtu aonjaye wema kama tulioelezwa pale. Watu wamepata nuru, wamepata ushirika wa Roho Mtakatifu, wamepata kipawa cha mbinguni, alafu aseme kwamba hakuna jambo bora zaidi la kumtamani kuliko Yesu. Aseme la, yani kwa maana nyingine aseme hapana, kuna jambo lililo zuri zaidi kuliko Yesu. Hilo ni kitu ambacho kinamtia aibu Yesu mbele ya watu wote. Ndio msingi actually, ndio maelezo ya kumsulubisha Yesu. Moja, ukiwa mchafu unakuwa unakubaliana na kwamba kazi aliyofanya msalabani haina faida yoyote. Vile vile unapomkana Yesu unakuwa unasema yaliyoko duniani ni bora kuliko Yesu na ahadi za Mungu kupitia Yesu. Na kwa hivyo vile vile unakuwa unamwaibisha. Kwa hiyo mstari wa 6 katika hii sura ya 6 wa Waebrania inasema kuwa haiwezekani kuwafanya watu hawa tena wapate kutubu. Hapa tunaona kwamba kuna jambo la kutisha nyuma ya maonyo yote ya waraka huu. Kama tulivyosema hapo awali kuhusu yale maonyo mawili ya kwanza, kila onyo mwisho wake ilikuwa inasema usipolifuata, usipofuata yale yanayoelekezwa utaangamia. Onyo la kwanza lina maana usipokuwa makini na ujumbe wa Injili utapotea na kuangamia. La pili, ukiwa na moyo mgumu wa kutokuamini ahadi za Mungu hutapata kuingia katika pumziko la Mungu, maanake vile vile utaangamia. Sasa na onyo la tatu vile vile linaelekea huko huko kwamba ukiwa umepata uzoefu tuliouona na ushirika na Yesu kama tulioelezwa katika mstari wa 4 na wa 5, na ukaamua kuupa kisogo, ukaamua kurudi huko ulikotoka ulimwenguni, vile vile anachosema mwandishi ni kwamba hutaweza kutubu, na kwa hiyo huwezi, utaishia kuangamia. Na kwa hiyo anachotuonya mwandishi ni kwamba tusipepesuke, bali tumzingatie Yesu na tuhimizane kila siku na tuogope kutokuamini na kutokujali. Baada ya hapo mwandishi ametoa mfano katika mstari wa 7 na wa 8. Baada ya mstari wa 6 kusema kwamba toba haiwezekani kwa waasi, mstari wa 7 na 8 inasema yafuatayo kwamba kwa ardhi inayokunywa mvua ambayo hunyesha juu yake mara kwa mara, ni rejeleo la baraka zote za mistari wa 4 na wa 5. Mvua ya mara kwa mara inalinganishwa na mambo yaliyoelezwa pale, nuru, baraka za mbinguni, ushirika na Roho Mtakatifu, yale yaliyotajwa. Alafu usizae au kama na uzaa mimea yenye manufaa kwa wale ambao kwa ajili yake imelimwa, hupokea baraka kutoka kwa Mungu. Lakini ikizaa miba na michongoma haifai kitu na inakaribia kulaaniwa na hatimaye kuchomwa. Mwandishi ametoa mfano huu kuonyesha kwamba watu waliopitia baraka zote zilizotajwa hapo juu, alafu baadaye wakaamua kumkana Yesu na kurudi nyuma au kuanguka, watakuwa sawa na hii mimea ambayo imepata mvua ya kutosha na imeangaliwa, lakini ikazaa miiba na michongoma, haikuzaa matunda yoyote na inakuwa haifai kitu, ila inakaribiwa kulaaniwa na hatimaye kuchomwa moto. Nadhani hoja ni kwamba ikiwa tumekaa kanisani na nuru na Roho Mtakatifu na neno na kazi za Mungu ikitujia na kutubariki na hata kututengeneza, lakini kisha tukaigeukia ni kama shamba lisilo na mimea na tunajiweka hukumuni. Ndio anavyosema hapa, ni na kukaribia kulaaniwa na hatimaye kuchomwa moto. Kwa hiyo mvua tuliyoinywa ambayo ni mwanga au nuru ile, ushirika na Roho wa Roho Mtakatifu, neno zuri la Mungu, nguvu za wakati ujao, inakuwa haikutoa uhai wowote kwenye hilo shamba, kwa maana waliopata hivyo hawakuzaa matunda yoyote. Na kwa kuhitimisha basi ili onyo, ndugu mtazamaji, nisingependa kumaliza bila kukueleza kwa kifupi kwamba kifungu cha maneno tulichojifunza huwa kinaleta utata katika utafsiri kwa kiasi fulani. Kuna watu wanaosoma kifungu hichi wakiwa wameshajenga mitizamo fulani kutoka kwenye maandiko, bila shaka, unaoonyesha kwamba mtu aliyeokoka hawezi kuanguka na kupoteza wokovu wake. Kwa hiyo watu walionja baraka zote tulizoona hapo juu wakianguka, watu hao wanasema walikuwa hawajaokoka, na ni kwamba tu Mungu aliwaonyesha baraka za wokovu. Wanapokabiliwa na ushahidi hai wa watu ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu na kufanya maisha yao yawe mfano bora kwa watu wengi, lakini baadaye wakaanguka, bado wanaendelea kujibu kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yoyote afanikishe kusudi lake. Kwa maana nyingine wanasema hawa watu wamefanya hayo yote, lakini walikuwa hawajaokoka. Lakini mpendwa mtazamaji, kwa kuzingatia muktadha wa waraka huu, mimi naona onyo hili linawahusu Waebrania waliokuwa wameokoka, ambao kwa muda fulani walikiri imani yao, walishiriki katika kanisa, walishiriki baraka pamoja na kanisa, lakini baadaye wakaamua kurudi kwenye mfumo wao wa dhabihu. Maana kabla tukumbuke kwamba anawaandikia watu ambao walikuwa wanapitia kwenye mateso kutoka kwa wasioamini, na walikuwa wanapata ushawishi mkubwa wa kuachana na Yesu na Ukristo na kurudi kwenye dini yao ya zamani. Kwa hiyo hawa watu walioanguka hapa ni wale ambao waliamua kurudi kwenye dhabihu zile za hekaluni, waliamua kurudi kwenye dini yao ya asili. Na kwa kurudi kwenye mfumo wa kale walikuwa wamekataa kimsingi dhabihu ya mara moja aliyoitoa Yesu, ambayo tumeona huko nyuma kwamba ni bora kuliko dhabihu zao zilizokuwa zinatolewa na makuhani wao. Na kwa hiyo basi wamemdharau Yesu. Mi naona hicho ndo mwandishi alichokuwa anasema. Hawa watu ambao walikuwa wameokoka katika kanisa la Waebrania, lakini wakaamua kurudi nyuma kwenye dini yao ya Kiyahudi na kuanza kutoa dhabihu za wanyama na nini, hao wanakuwa wamemdharau Yesu na kumsulubisha mara ya pili. Muktadha unatuonyesha wazi kwamba mwandishi anawaandikia waliookoka. Angalia lugha aliyotumia: walioonja kipawa cha mbinguni, waliofanywa washirika wa Roho Mtakatifu, walionja neno zuri la Mungu. Hawa walikuwa waamini waliozaliwa mara ya pili wazi wazi. Lakini Wakristo hawa wa Kiebrania walikuwa wakiteswa kwa ajili ya imani yao na wenzao wasioamini. Walikuwa wakishawishiwa na jumuiya kwa ujumla kuukana Ukristo na kurudi nyuma kwenye sheria ya Musa na dini yao ya Kiyahudi. Mwandishi anachowaonya ni hatari ya kurudi nyuma chini ya sheria ya Musa na kwenye dini ya Kiyahudi, kwa kuwa hiyo itakuwa ni kuasi imani au kuikana imani kwa maneno ya Kiswahili cha kisasa. Na kwa hiyo basi, kwa kifupi, mstari huu unaonya Wakristo wa Kiyahudi wasiingie katika mtego wa kurudi nyuma chini ya sheria ya Musa, kwa sababu wakifanya hivyo haiwezekani kamwe kubadilishwa mawazo yao na kurudi kwenye kweli. Ndio maana anasema haiwezekani kutubu na kurudi kwenye imani ya Kikristo ambayo wameacha. Na katika mchakato wa kufanya hivyo, wa kurudi kwenye hiyo dini yao ya zamani, wangeharibu ushuhuda wao kama Wakristo na kumdhalilisha Yesu hadharani, na wangekoma kukua kabisa kama Wakristo. Hiyo ndio wazi na ndio lengo ambalo alikuwa nalo mwandishi. Kwa maana nyingine, mimi na wewe tukiamua kuupa kisogo uzoefu wetu na wokovu wetu na kumkana Yesu, bila shaka na sisi tutakuwa haiwezekani kutubu tena. Tutakuwa tumeamua kwamba Yesu hana kitu, Yesu hafai, Yesu sio Mwokozi. Nafikiri tutakuwa kwenye kundi kama lile ambalo itakuwa haiwezekani kutubu. Kama hujakata shauri, kama hujaamua kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ningeomba ufikirie kwamba neno la leo limekuja mahususi kwa ajili yako ili uelewe umuhimu na faida za kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba ufuatilishe hii sala ninayosali na mwisho wake utapata uzima wa milele. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji msamaha wako. Ninaamini kwamba ulikufa katika nafasi yangu, ukalipa adhabu kwa ajili ya dhambi yangu. Niko tayari sasa kugeuka kutoka kwenye dhambi yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Najikabidhi kwako na kuomba umtume Roho Mtakatifu maishani mwangu, anijaze tumaini na nguvu. Katika jina lako Yesu ninaomba haya na kuamini. Amina.